Kwanza hata kukaa siwezi. Nashinda nalala, natapika, maumivu makali ya tumbo. Yaani muda mwingine mpaka nikachome sindano.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia hapa hapa Maximum TV. Mtazamaji wa Maximum TV, leo nitakuletea habari tofauti kabisa ya binti wa miaka 17 ambaye anasumbuliwa na tatizo la uzazi. Nikisema tatizo la uzazi, yani ni binti ambaye amezaliwa hana sehemu zake zile nyeti za siri. Kuna zile sehemu ambayo kama tunajua kwenye maumbile ya binadamu kuna zile sehemu za kukojolea na sehemu nyingine ambazo anaweza kafanya labda uzazi, lakini yeye kwake ana sehemu moja tu ya kukojolea. Nitaongea naye binti, atanielezea tatizo lake alizaliwa nao na amehangaika wapi na wapi na changamoto gani sana anapitia kwenye maisha yake akiwa na tatizo kama hili. Endelea kuwa nami kupitia Maximum TV hapa hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Hanifa Kazumari Abdalla.
Ni mkazi wa wapi?
Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Una miaka mingapi sasa hivi?
17.
Miaka 17.
Ndio.
Huku Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Nimekuja mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Na lengo la kuja Dar es Salaam ulikuwa nini?
Ilikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani na kujipatia hela ndani ya hospitali.
Kwa hiyo ulikuja kufanya kazi za ndani mradi upate hela ya kufanya matibabu yako.
Ndio.
Na ulivyokuja Dar es Salaam ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya Kinondoni.
Kinondoni.
Ndio.
Na mshahara ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Ndio.
Na kwenye kumeki zako, hela zako, ulifikisha shilingi ngapi kwa ajili ya matibabu yako?
Sikumaliza hata mwezi kwa maana nilivyoanza tu kuumwa yule bosi wangu alimpigia mama mkubwa akamwambia njoo mchukue mwanao anaumwa sana.
Nini hasa kilikuwa kinakusumbua wakati unaumwa?
Huwaga linaniuma tumbo, huu mguu wa kulia na kiuno chote.
Kinachosababisha mpaka vinauma ilikuwa ni nini hasa chanzo?
Nilianza tu kuniuma tumbo kipindi nipo huko mkoa. Babangu alinipelekaga hospitali ya wilaya Masasi. Baada ya kupelekwa kule wakaniangalia. Kwanza kabla ya hapo nilianza kuumwa tumbo. Jirani yetu alikuwaga nesi. Aliniangaliaga akaniambia mtoto mbona anaumwa sana? Kweli anapata bleed? Nikasema mimi sipati. Akasema kule hospitalini kwetu kuna binti aliwahi kuletwa. Alikuwa na matatizo ya tumbo ila yeye zile sehemu ya uzazi iliziba. Akasema naye tumwangalie na matatizo gani? Badala ya kuniangalia wakanikuta kweli ile sehemu imeziba ya uzazi. Na akasema inabidi mumpeleke hospitali. Ndo wakajichanga changa pale wakanipeleka hospitali ya wilaya. Walivyonipeleka wakaniambia huyu mtoto anatakiwa nini? Kwanza akakutana na daktari tu, yule daktari hakunipitisha hata sehemu ya ile nanili kwamba kukata vyetu au nini, akaniambia tu mimi hilo tatizo ni ndogo, tutamshughulikia tu. Wewe andaa hela yako tutamshughulikia.
Kama shilingi ngapi?
Walisema 200,000. Walivyonipeleka kule kweli wakanitoboa, wakanipa ruhusa, nikaenda nyumbani. Ule nimekaa ule mwezi ukaisha. Ulivyoingia mwezi wa pili nikaanza tena kuumwa tumbo. Ile sehemu badala ya kuniangalia tena ikawa sehemu imejiziba. Tena tukampata daktari, akasema daktari bingwa mpelekeni wapi? Mangaka.
Ulikaa kama kwa muda wa siku ngapi mpaka ile sehemu ilijiziba?
Ilikuwa mwezi tu.
Mwezi mzima.
Ikajiziba tena. Baadaye wakanipeleka hospitali nyingine ya Mangaka. Walivyonipeleka kule nako hivyo hivyo madaktari tu naniliwa akasema sisi tunajua. Baba naye akatoa hela wakanifanyia tena. Walivyonifanyia tena pia iliziba.
Na kwa nini haswa ilikuwa inaziba? Tatizo lilikuwa nini madaktari walikuwa wanakuambia?
Hawakuwa wananiambia kwa sababu hata vipimo walikuwa hata wanipimi.
Walikuwa wanakufanyia tu operation.
Wanasema tatizo ndogo tu tunaweza tukalizibua akakaa vizuri.
Na kipindi hicho nakufanyia operation ulikuwa unauguza kidonda.
Ndio. Nilikuwa nauguza, nafanya mazoezi, naomba nifanye mazoezi ya kujisafisha, lakini kadri siku ninavyozidi kwenda ile tundu linakuwa linajirudisha mpaka linajifunga tena.
Haya, sasa tunarudi nyuma. Wewe kwenu ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Kati ya watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Wa kwanza ni wa kiume wa kike?
Wa kwanza ndo mimi wa kike.
Wa kike. Na wanaume wangapi?
Wanaume wawili.
Wa kike wawili. Mama yako na baba yako wanajishughulisha na nini?
Babangu na mamangu walishaachana muda kipindi nipo mdogo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Kama 6 hivi.
Kwa malezi yako yote alikuwa anakulea nani?
Kwa baba.
Kwa babako. Kwa hiyo umelelewa na baba na sio mama. Sababu iliyofanya baba na mama kuachana ni ipi hasa
Kwa kweli mimi hata sijui.
mpaka leo?
Ndio.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Darasa la 7.
Umeishia darasa la 7. Kwa nini umeishia darasa la 7?
Nilifeli.
Ulifeli. Ulikopo uhudhurii shuleni vizuri?
Ndio kama hivyo nakuta naumwa kwa mwezi mara 2 mara 3, inakuwa najirudia rudia.
Nataka sasa nipate ufahamu kipindi ambacho unajua wewe unaona hizi sehemu zangu za siri zimejiziba. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi mpaka ukajua ukajiangalia ukasema mbona mimi niko tofauti na watu wengine?
15.
Miaka 15 ulikuwa unajijua. Kuanzia huko nyuma hukujawahi kusikia wazazi wako wakisema chochote kuhusu wewe, kuhusu sehemu zako za siri?
Hapana, sikuwa najua chochote.
Umejua chochote? Ulivyojiangalia siku ya kwanza, ulimuuliza nani hasa kwamba mbona kuna mabadiliko?
Mimi sikujiangalia, ndo aliniangaliaga huyo jirani yetu nesi.
Jirani yenu nesi ndio akakuangalia wewe hapo.
Na ndo akasema huyu sehemu zake za uzazi zimeziba.
Baada ya kuonekana kwamba unapata sana matatizo ya tumbo.
Ndio.
Oh. Na Dar es Salaam ulikuja ukiwa na umri wa miaka mingapi kuja kufanya kazi?
Nilikuja miaka 16 naenda 17 ile.
Miaka 17. Kumbe ni miezi hiyo nyuma. I say. Na pale walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Mazingira ulikuwa unaishi pale yapoje? Yalikuwa ni mazuri kwako?
Yalikuwa mazuri tu, ila ndo kilichokuja kuwashinda kuumwa.
Kuumwa. I say. Pole sana. Changamoto gani sana ambazo unazipitia hasa ukiwa na tatizo kama hili?
Yaani kwa kweli kwanza hata kukaa siwezi. Nashinda nalala, natapika, maumivu makali ya tumbo. Yaani muda mwingine mpaka nikachome sindano, na tulivyoenda hospitali hadi daktari alisema hizi sindano mnamchoma lakini sio mzuri kwake, zitakuja baadaye kuleta madhara. Kwa hiyo napata maumivu sana makali ya tumbo kiasi kwamba hata kula siwezi kula.
Kuna namna yote watu ambao waisha kusema kutokana na tatizo ambalo uko nalo sasa hivi?
Aliwahi zamani, lakini nilikuwa nakaa na mamangu wa kambo.
Anasemaje?
Yaani ilikuwa yeye nikifanya kosa ndio kimbilio lake kubwa hilo.
Anakuambiaje?
Kuniambia ungekuwa maana ungekamilika.
Ndio anakuambia hicho. Na maneno kama alikwambia ulikuwa unajisikiaje kwenye moyo wako?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu mimi sikupenda kuwa katika hali hii, ila ndio mipango ya Mungu imekuwa.
Ni kipi unahitaji nini sana watu wakusaidie au wakusupport kutokana na tatizo lako ambalo uko nalo hivi sasa?
Kwa kweli mimi naomba wanisaidie kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo kunipeleka hospitali na wala kupata hizo 700,000 walizosema hospitali. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwasaidia wazazi wangu na mimi mwenyewe kunisaidia kwa ajili ya matibabu yangu.
Ushakaaga hata siku moja ukajishtukia huko na wenzako ukajishtukia?
Kwa kweli mimi hata sipendi kukaa na wenzangu.
Wewe unajitenga.
Nilikuwa nakaaga tu nyumbani.
Kwa nini hupendi kukaa na wenzako?
Hapana, ndio hivyo tu.
Basi. Mamako sasa hivi yuko wapi umesema?
Yupo huko mkoa Mtwara.
Mtwara. Familia yako, ndugu zako wana msaada gani sana kwako wewe?
Hamna, hata walivyoambia hizo 700,000 zinahitajika hospitali, walisema kila mtu ana ya kuchangisha hiyo 700,000 kwa sababu hali yenyewe na mazingira yenyewe haina hata familia uwezo wa kupata hizo 700,000.
Unahisi tukipata 700,000 hali yako itakaa shwari kabisa?
Ndio,
Ni hospitali gani wamekwambia wanahitaji hiyo 700,000?
tulienda Kisarawe.
Kisarawe. Kwambia tutakufanyia operation na ukipata 700,000 tatizo lako litapona kabisa. Hebu waelezee watu ambao wanakutazama hapa kupitia Maximum TV, waelezee jinsi gani unavyojisikia, jinsi gani unavyotamani kupona, jinsi gani unahitaji msaada zaidi.
Kwa kweli nahitaji msaada wao sana.
Maana hata tulivyokuwa nyumbani kabla sijafika huku, tuliendaga hospitali ya mwisho, alituambia huyu kwa ugonjwa wake kwa huku kwetu tutakuwa tunadanganyana. Cha msingi hapa huyu mtoto mkaitafute hela, mje hapa nije kuandikia na niliu rufaa muende Muhimbili, ndio kwa matibabu yake yatafanyika vizuri, lakini sio kwa huku kwetu. Na kutokana na kipato chetu kashindwa kupata hizo hela, ndio maana nikaja huku Dar es Salaam kufanya kazi, na hizo kazi zenyewe sikuweza kuzifanya kwa sababu ya matatizo yangu kuumwaumwa kama hivyo. Ndio basi tu nikawa nakaa tu pale kwa mama mkubwa, na mama mkubwa naye kama hivyo, na yeye hali yake ndio hivyo, yeye mwenyewe alipo hapo ni mgonjwa, anasumbuliwa na vimbe tumboni. Kwa hiyo nahitaji msaada wao mkubwa sana kuweza kukamilisha matibabu yangu.
Ndoto yako kubwa sana ulitamani wewe kuwa nani?
Natamani kuja kuwa mwalimu.
Utamani kuwa mwalimu. Sometimes unatamani unge na wewe upate mtoto?
Ndio.
Unatamani upate mtoto.
Ndio.
Na kutokana na hili tatizo lako ushawahi kukata tamaa yote ya kuwa labda mimi sitakuja tena kupata mtoto?
Nafikia hatua ni unakata tamaa, sababu unakuta hivyo kama wazazi nakwambia kwa kweli mwanangu sisi unavyoona hali yetu ya nyumbani kule yenyewe shida. Utaweza vipi kupata hizo laki saba za kupeleka hospitali? Kwa hiyo nakuta yale maneno sometimes nakatisha tamaa.
Haya, mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umemsikia mwanadada binti wa miaka 17. Ameongea mambo mengi sana. Anakwambia anatamani siku moja naye haje apate mtoto. Anatamani kidogo naye siku moja aishi maisha ya furaha. Hali yake hajapenda kuwepo hivyo, lakini ndo amezaliwa hivyo hivyo. Alishajitahidi kufanya operation mara kwanza, njia ikaziba, mara pili njia ikaziba. Sasa hivi ameambiwa atafute shilingi 700,000 tu kwa ajili ya kumsaidia kufanya matibabu yake. Naomba mtazamaji wa Maximum TV, mimi na tuungane kumsaidia huyu binti ili aweze kutimiza malengo yake. Anatamani siku moja naye aje kuitwa mama, lakini kutokana na tatizo lake hili atakwama baadhi ya vitu kutokamilisha, kwa sababu ukiangalia njia ya uzazi ndio hiyo inaziba, na ukiangalia anasumbuliwa sana na tumbo, anasumbuliwa sana na mguu, anasumbuliwa sana na kiuno. Maumivu yote anayopata ni kutokana na kitu kimoja tu ambacho kinamsababishia ni njia ya uzazi. Anakosa period. Kutokana na kukosa na period, watu wanasema kwamba ndio inamsababishia matatizo yote haya kwenye mwili wake, kwa sababu ule uchafu unakuwa hautoki. Mtazamaji wa Maximum TV, mimi naomba tuungane kwa pamoja kumsaidia huyu binti. Namba ya simu inapita hapo, ukituma hela yako jina itatoka Hussein Nkana. Chukua namba ya simu hapo uweze kumsupport huyu binti. So mtu wa kuongea maneno mengi sana, ila nadhani story yake ameongea kwa urefu na umemwelewa na umemsikia. Kwa chochote ambacho utahitaji labda kuuliza swali lolote, utashusha comment yako hapo chini na utatoa maelezo yako. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera nilikopo na Shalon, na hii ni Sad Moment. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Till next time.